Crazy Rocket now available on PMBet.
DJ Kuda.
Ndio muda wake. Ndio muda wake.
Nani sasa?
Yanga hao mwanangu. Yanga hatari.
Wazee wa supu kama kawaida Kununua tiketi.
Kama kawaida yetu. Sasa niliona mtandaoni leo asubuhi na mapema.
Ndio.
Watu wameandamana wasiopungua watu karibia 100,000 wakiwepo na Haji Manara leo asubuhi, si ndio? Watu wanaulizia tiketi. Tafsiri haraka haraka, wanaambiwa serikali, uwanja wa Benjamin Mkapa ni mdogo kwa Yanga Sports Club kwa sababu tiketi zimeisha na watu 100,000 wako wanatafuta tiketi. Hii maana yake serikali mjenge uwanja maalum kwa ajili ya kukizi wanachama na mashabiki wa Yanga. Uwanja wa Benjamin Mkapa watu 60,000, watu leo wamelalamika. Jenga uwanja wakubwa watu ambao watachukua karibia wanachama au wapenzi 500,000. Sio mimi, ni wanachama leo asubuhi nao wameripoti. Unaelewa hiyo ukubwa wa Yanga?
Naelewa.
Ni tofauti na watu wengine. Sasa leo nakupa homework Alhaji. Baada ya kupiga supu asubuhi Alhaji, unatoka hapa sasa hivi nenda Benjamin Mkapa ukaone walanguzi wananua tiketi. Kaone mabepari ambao wamehozi tiketi, uende Benjamin Mkapa.
Bwana we.
Narudia tena, si tuko Jangwani? Nenda Benjamin Mkapa kaone mafisadi, kaone walanguzi walionunua tiketi, wanauza tiketi kwa bei kubwa, na wakijaza leo.
Wale si walimaliza tatu kabla.
Narudia tena,
Walimaliza.
Mimi nilisema na nimekuja na reference, nimeonyesha makampuni ambao walinunua zile tiketi. Leo wako Benjamin Mkapa pale wanasema mtu atacheza na poa tiketi, si ndio? Lakini kuna walanguzi ambao wamenunua tiketi. Nataka uniambie walaji, nenda leo karipoti. Ninayosema ni ukweli au sio kweli? Je, ile kampuni ambayo partner wao ambao wanadili na mambo ya pombe, je, watoe tiketi? Nenda leo Benjamin Mkapa ukaangalie wale walanguzi ambao nimesema, je, wauzi tiketi? Na nakuhakikishia Alhaji, wakijaza leo Benjamin Mkapa, narudia tena, narudia tena, narudia tena, wakijaza leo Benjamin Mkapa leo, mimi si msabato, waandishi wote nawapa milioni 10 10.
Wewe kule watu wanaripoti kwamba saa nne hii Una hela yangu? Wote wa nini bwana?
Sikiliza.
Tuko wawili mimi na Petro hapa.
Moja, uko wewe, uko Ndimbo, uko na Uyapo, yuko na Morris, mko wanne. Wote milioni 10 10. Na nakwambia leo Alhaji,
Ahidi hela ndogo bwana, hiyo kubwa hatuitaki. Weka hela ndogo ndogo.
Haya basi
Weka elfu kumi kumi tu, tunataka elfu kumi kumi tu. Mambo ya milioni 10 yani elfu kumi kumi.
Elfu kumi, kumi kumi wote. Haya kumi kumi wote.
Hela kubwa
Jambo la pili Haji King Mputa nakwambia Yanga semesema sold out. Na Simba nao si sold out. Simba wakituzidi mapato. Wakituzidi mapato. Narudia tena. Wakituzidi mapato, choma gari langu moto. IST kipya. Kichome hadharani watu waone.
Useme vizuri kwamba una IST, sio gari.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Yanga semesema sold out. Na Simba si sold out. Simba wakituzidi mapato, gari yangu ya siku ya pili leo, mchome gari langu hadharani kama Simba wakituzidi mapato sisi.
Yaani hiyo ya kuzidi mapato kwa sababu tiketi si
Tiketi zimeisha zote. Sema sema wameuza.
Lakini kwenye bei zinatofautiana, zile za Royal wao wana Platinum kule, bei kama zimetofautiana pale maana
So wametaja bei zao, wametaja na sisi tumetaja. Ndio maana kwambia mashabiki wa Yanga ni matajiri. Unanielewa? Tiketi 50,000, Simba wanauza tiketi shilingi 1,000. Wale ndio ambao watajazana ni watu wa bukubuku. Ndio kubwa wa Yanga, unanielewa? Mimi nikisema Yanga ni kubwa na maanisha maana yake ni matajiri. Na narudia tena, hata umaskini wa nchi hii unasababishwa na mashabiki wa Sunday FC, kwa sababu mtu akilipa tiketi uwanjani kuna kodi ya serikali ambao wanakata. Hiyo kodi ndio inaenda kutengeneza barabara, inatengeneza shule, inalipa mishahara ya watumishi wa serikali, inatengeneza kila kitu, sio? Kama timu inatengeneza mapato madogo, tafsiri yake hao wanasababisha umaskini katika nchi hii.
Wewe.
Ndio. Ndio.
Yaani Simba Sports kasababisha umaskini.
Wanasababisha maskini katika nchi hii kwa sababu ukilipa bukubuku serikali itakata shilingi ngapi?
Wewe unawaamini bodi ya ligi uwaamini?
Bodi ya ligi?
Naamini.
Unawaamini? Umeona takwimu zao za timu iliyoingiza mapato mengi msimu uliopita?
Swali zuri sana. Msimu subiri kwanza.
Timu gani kwanza itaje? Ni timu gani? Ni timu gani?
Subiri kwanza. Hilo swali lako linahitaji maelezo. Na mimi ni mwalimu.
Mimi na
Hili swali la ese.
Ese sawa. Pointi ya kwanza pale juu.
Nisikiliza. Subiri kwanza, sikiliza brother.
Timu gani iliongoza kwa mapato?
Sikiliza brother. Katika ese unalazimishwa utaje pointi 6 ili upate max ambazo unazihitaji.
Sawa, sawa.
Sasa wewe umeuliza swali zuri.
Anza point hapo maelezo.
Ngoja sasa pointi kwa hivi.
Timu gani?
Subiri kwanza.
Timu gani?
Subiri kwanza. Timu ambayo imeingiza mashabiki wengi mwaka huu ni Yanga Africa.
Iliongoza mapato mengi.
Subiri kwanza, subiri mwanangu. Relax. Ili upate faida unatakiwa urelax.
Sawa sawa.
Sawa? Timu ambayo imeingiza mashabiki wengi ni Yanga. 144,000. Ujui? Haujui hiyo?
Najua.
Si ndio? Sasa umezungumza timu gani imeingiza mapato?
Mengi.
Swali zuri sana.
Ndio.
Mechi ya kwanza kati ya Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga tulikopo wengi zaidi. Hiyo mechi bodi ya ligi wanahesabu kama mechi ya Simba, lakini walikuwa wengi ni Yanga Sports Club. Nakuja hoja ya pili. Simba katika msimu huu mechi tatu wamepeleka ugenini, hujui? Mechi ya Prison imepelekwa wapi? Morogoro. Mechi na Azam imepelekwa wapi?
Mwanza.
Si ndio?
Ndio.
Mechi ngapi hizo?
Kuna mechi alicheza Arusha.
Na mechi ya Arusha na KMC ngapi?
Tatu.
Si ndio?
Ndio.
Na utaka nikuulize wewe. Mwanza mashabiki gani ambao wanajaa kati ya Yanga na Simba? Mwanza ni Yanga, sikiliza. Mwanza ni Yanga. Na kurudia wewe Alhaji. Mechi ya Yanga na EF icheza nusu finali pale CRDB Federation. Mechi saa 5 asubuhi watu wamejazana na wamevunja mageti. Uongo kweli?
Kweli.
Mechi ya Simba na KMC Arusha watu walijaa. Kwa tafsiri watu wa Arusha, wananchi wa Yanga ndio walipa mapato ya Simba, sio wao. Sio wao. Kama wao leo wana kitchen party yao, wapate mapato kwa zidi Yanga. Leo tuna kitchen party na sisi tuna kesho tuna mechi yetu. Umesikia? Msikilize mimi.
Sikiliza.
Wao leo wao wakipata mapato na kesho ya Yanga, nimekuambia wakituzidi, choma gari yangu moto hadharani.
Mapato tu hayo.
Mapato tu, kwa sababu wanachama tumethibitisha watu hapo karibia 60,000 100,000 asubuhi wanapiga makelele kwa Haji Manara, anaulizia tiketi. Kwa tafsiri ya kujaza uwanja sisi ni wakubwa kuliko wao. Kwa tafsiri ya mashabiki wengi sisi ni wakubwa kuliko wao. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hoja yangu mimi na Alhaji na kilio cha wananchi, uwanja Benjamin Mkapa upanuliwe kwa ajili ya Yanga Sports Club na sio timu nyingine.
Shukrani.
Karibu sana.